Audrey Chebet walionyesha mchezo wa kuvutia na kutwaa ushindi huku mashindano ya uogeleaji tawi la Nairobi yakikamilika leo kwenye shule ya Makini. Mashindano hayo yaliyojumuisha waogeleaji 109 yalitumiwa kuwaandaa waogeleaji kwa mashindano ya Afrika Mashariki yatakayoandaliwa nchini Uganda mwezi Novemba.
Right, and there we go to find out who's going to be the Iron.
DE Guzman Rowena aliandikisha muda wa dakika 1 sekunde 14.32 na kuibuka mshindi katika kitengo cha wasichana wasiozidi umri wa miaka 16 mita 100. Alifuatwa na Megan Erungu katika nafasi ya pili kwa muda wa dakika 1 sekunde 24.27.
Since, because of the lockdown, I've only been swimming for a couple of weeks, and I think as the gala went on, I could feel myself kind of getting used to the racing scenario, but as time went on, I could also feel myself getting more tired. So I think it depended on what event I wanted to do.
In terms of targets, I would very much like to swim for Kenya once again in the international scope. In terms of this year, I'd very much like to be selected for the Kana Zone 3 Championship.
Katika kitengo cha wasichana wenye umri wa miaka 12, Audrey Chebet alitwaa ushindi kwa muda dakika 1 sekunde 24.92 huku Makena Keira akimaliza wa pili kwa muda dakika 1 sekunde 34.96. Ali Imran aliridhika nafasi ya tatu kwenye kitengo cha mita 200 kwa wavulana. Nio Olengo aliibuka kidedea kwa muda dakika 3 sekunde 7.50 huku Waziri Nathan akiwa wa pili. Aliandikisha dakika 3 sekunde 24.92.
It was very tough because at that time I was swimming with big people and they were older than me, so I had to keep up with them.
One of the advantages of this kind of event is the fact that you keep the swimmers out of the house because they want to be out of the house but safely. So one of the successes of this event is that the COVID protocols were observed, and as a result we were able to have a successful event.
Mashindano hayo yaliyojumuisha waogeleaji 109 yalitumiwa kuandaa waogeleaji kwa mashindano ya Afrika Mashariki yatakayoandaliwa nchini Uganda mwezi Novemba. Frederick Muki, Darubini Michezo.